Tunakumbuka mauti yaliyomfika kijana wetu ambaye nafikiri wengi mnakumbuka, anaitwa Juma Joseph Selemani, mtoto ambaye mauti yalimfika miaka 4. Lakini mkiona kipeperushi kile pale kimeandikwa Right to Life, yani haki ya kuishi. Haki hiyo inayoongelewa pale ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile ibara ya 14 inatoa haki hiyo ya kuishi. Kwa hiyo haki hiyo ya kuishi maeneo hapa ilitolewa au ilitawaliwa au ilichukuliwa. Kwa hiyo kutokana na kuchukuliwa haki hiyo, ni moja ya haki ya mtoto iliyovunjwa. Niongelee haki za watoto. Ndugu zangu, mnafahamu haki za watoto ziko kwa mujibu wa sheria mbalimbali, sheria za kimataifa, lakini mimi niongelee kwa uchache. Haki ya kwanza, haki ya kuishi kama ambavyo nimesema. Kuna haki ya kupata elimu, haki ya kucheza, haki ya kupata matibabu. Mambo yote hayo yakikiukwa, tunasema ndiyo unyanyasaji wa watoto. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa maeneo haya, angalieni sana mnapokiuka haki hizo za watoto, mnakuwa mnawanyima fursa na ndoto zao za baadaye. Mambo mengi tumeyasikia, tumepata ujumbe kutoka kwa watoto, na sisi tuko hapa kama viongozi kuweka mkazo. Kama mtakumbuka, kutokana na mahali hapa tulimleta waziri mwenye dhamana Dr. Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Alifika maeneo haya, alitoa maelekezo kwa jeshi la polisi. Mara tu baada ya tukio hilo, kesi ilifunguliwa ambayo kumbukumbu zake ni Shaihala 1389 ya mwaka 2022, na kosa ni mauaji, PI namba 6 ya mwaka 2022. Watuhumiwa ni Tatu Moshi pamoja na mwenzake Elena Nicolaus. Upelelezi wa shauri hili umekamilika. Kinachosubiriwa jalada lipelekwe Mahakama Kuu. Kama ambavyo mnafahamu, kesi zote za mauaji husikilizwa ngazi ya Mahakama Kuu. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, niko hapa sasa kusema rasmi yametekelezwa. Yametekelezwa. Kwa hiyo katika wakati tunaposherehekea sherehe hii, mkumbuke kwamba jeshi la polisi pamoja na kutoa elimu, lakini pia kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi, ukienda kusoma kile kifungu cha 3 ambacho kimeanzisha jeshi hilo, lakini kifungu cha 5 kimeelezea majukumu. La kwanza ni kukamata, kuhoji mashahidi, kukamata watuhumiwa na kupeleka mahakamani. Kwa hiyo tulitimiza wajibu wetu katika maadhimisho ya sherehe hii.